Mimi nilikuwa nataka tu nigusie kwenye issue ya hiyo like for like ambayo nafikiri George ameizungumzia, endapo hili deal litakuwa limekamilika. Nafikiri yapo majina mengi mtandaoni ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Kuna jina kama la Makabi Lilepo limekuwa likirushwa kwenye kikapu, of course kuna Sankara Karamoko ni jina ambalo pia limekuwa likirushwa kwenye kikapu kama mibadala ambayo inatazamiwa pengine kutua pale Jangwani endapo Mayele atakuwa anafanya kuondoka katika viunga vya Young Africans.
Ndio.
Lakini vile vile kuna jina la Sudi Abdalla.
Sudi huyo.
Sudi Abdalla, mshambuliaji wa kimataifa wa Burundi ambaye mara ya mwisho alikuwa anacheza katika timu ya ligi kuu ya Malaysia, Kuching City.
Ndio.
Nafikiri nimejaribu kujaribu sasa kufuatilia, sababu unajua panapokuwa na ishara za endapo, maanake inabidi pia uangalie uwezekano wa kesho kwamba pengine sasa ikitokea nini kinafuata. Nimejaribu pengine kuangalia mbadala ambao pengine unaweza ukawa sahihi. Sankara Karamoko ana miaka 19 kutoka ASEC Mimosas, of course nimemwangalia. Abdalla Sudi ana miaka 23. Naye nimemwangalia, sasa hivi hana timu baada ya kuondoka kule Malaysia.
Ndio.
Kwa namna ambavyo nimemwangalia, nahisi anayo ile sifa ama zile attributes ambazo Mayele ameondoka nazo.
Ndio. Eh?
Kwa namna ambavyo nimemtizama, nimemuona kwamba anazo zile sifa za kiuchezaji ambazo Mayele ameondoka nazo.
Ndio.
Kikubwa tu inabaki kuwa ni kazi ya msingi ambayo yeye inamleta pale Jangwani, ambayo ni kufunga magoli. Yaani hicho ndio kitu ambacho inabidi sasa yeye ahakikishe anaweza kukikamilisha kwenye ile puzzle ambayo mimi tayari nimeshaitengeneza kwa upande wake.
Ndio.
Kwa maana kama missing piece ambayo itabidi sasa ahakikishe anaiweka ili mchoro ukamilike ni kufunga magoli. Lakini pengine nikija kwenye wasifu wake wa kiuchezaji, nafikiri kitu ambacho nimekinoti ama nimekitambua zaidi kutoka kwake ni kwamba ana sifa kuu mbili ambazo nafikiri Mayele ameondoka nazo na yeye nimeona anazo na anaweza kuzileta kikamilifu tu, ukiachilia mbali kazi ya msingi ambayo ni kufunga, ambayo sasa hiyo itabaki kuwa ni what if, nini kitakuwa. Lakini ana uwezo wa kuchukua mpira kutoka kwenye eneo la katikati, akaprogress na mpira kwenda juu, akaweza kuwaleta watu mchezoni, akakusanya kama ambavyo ulikuwa unaona Mayele akichukua mpira anaweza kuchukua tension ya watu wawili watatu, then akawa amepata nafasi ya kumwekea mtu ambaye anakuwa yuko unmarked kwenye nafasi, akaweza kwenda kufunga goli, pengine alikuwa amebaki yeye na goalkeeper, kutokana na ule uwezo wake wa kukaa na mpira na kuwaleta wenzake mchezoni na kuwavuta vile vile mabeki wa timu pinzani.
Ndio. Ndio.
Hilo ni moja, lakini kingine ambacho nimekinoti kutoka kwa Sudi Abdalla ni kwamba yuko willing kukimbia hasa kwenye maeneo ya pembeni. Yaani nilikuwa nimeangalia mechi moja ya kule ligi kuu ya nchini Bangladesh. Unajua alikuwa anacheza Bangladesh kabla ya kuja kwenye ligi ya Malaysia.
Ndio. Ndio.
Kuna timu moja inaitwa Muktijuddha Sangsad, ndipo ambapo alitoka huko. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 7 kabla ya kuondoka.
Ndio.
Alicheza 1-2 na mtu kwenye eneo la katikati ya uwanja, alafu akawa anakimbizana na beki mmoja mpaka anakwenda kwenye upande wa goli la timu pinzani, anakwenda anamchukua goalkeeper anafunga.
Oh.
Nilipokiona hichi kitu nikakumbuka bao ambalo Fiston Mayele alilifunga dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo ambao ulichezwa pale Chamazi. Fiston Mayele alipokea mpira eneo la upande wa kulia kama winga, then akawa amebaki na beki mmoja wa Kagera Sugar, akakimbizana naye mpaka kwa goalkeeper. Tofauti ni moja tu kati ya haya magoli mawili ambayo niliyaona. Mayele alipofika ka finish near post, kwa maana alikwenda na beki mmoja akaingia mpaka kwenye 18 akitokea pembeni kabisa kwenye eneo la winga kule, then akafunga. Sudi yeye anaingia mpaka ndani, anakwenda anamchukua mpaka goalkeeper alafu ndo anafunga. Kwa hiyo nimejaribu vile vile kumwangalia hata alipokuwa katika klabu ya Al Faisali katika ligi kuu ya Jordan, walikuwa wanacheza na timu moja inaitwa Al Ramdha. Hivyo hivyo alireceive mpira kwenye eneo la kiungo akiwa amezungukwa na wachezaji takriban watatu, akaweza kuprogress na ule mpira ama kutambuka nao kwenda mbele, hali ya kuwa ameattract attention ya wachezaji karibu watatu wa Al Ramdha ambao walikuwa ni mabeki, then akajikuta amemtengenezea nafasi mwenzake ambaye alikuwa yuko free kabisa, akamwekea then akascore. Kwa hiyo kwa namna ambavyo nimefanya kutathmini potential replacement endapo Mayele ataondoka, kwa mtazamo wangu naona kama vile Sudi ana zile sifa za kiuchezaji ambazo Mayele anazo. Yuko tayari kukimbia, sio tu kukimbia kuanzia katikati ya uwanja, lakini hata kwenye maeneo ya pembeni unapompa mpira ile foot race kwamba twende mimi na wewe tumtumbili, haoni tabu kabisa kufanya kama ambavyo nimebainisha kwa upande wa Mayele. Sasa kinachobaki kwake Sudi, kama ambavyo nimejaribu kuwasilisha wasifu wake, ni kazi mama ya mshambuliaji ambayo ni kufunga magoli. Akiweza kuongezea katika hicho ambacho nimekibainisha kiuchezaji, basi nafikiri na wenzake pia wakijaribu pengine kumsaidia, wasimtushe tu mzigo, kama huyu mtu anaweza akaja, Basi nafikiri kunaweza kuwa kumepatikana suluhisho kwa mtazamo wangu.
Ndio. Kwa hiyo
Watu wakati wanazungumzia uondokaji wa Mayele wanatamani sana aje mchezaji mwingine ili afikie hiyo namba ya Mayele.
Ndio.
Lakini mi naamini kama Young Africans wanaweza kusajili wachezaji wengine wa pembeni, alafu wakampa jukumu Kennedy Musonda la kusimama pale katikati, naamini anaweza kufunga magoli ya kutosha sana.
Ndio.
Musonda ni hivyo, season iliyopita ametumika kwenye nafasi ambayo sio yake. Ametumika kwa nafasi ambayo sio yake na bado amekuwa na ufanisi wa hali ya juu akitokea pembeni.
Ndio. Alikuwa akitokea pembeni, lakini Musonda asili yake kabisa ni kati.
Imagine ni katikati. Imagine anarudishwa katikati.
Ndio.
Labda anakuwa na viungo wazuri na wachezaji wengine wa pembeni wazuri, na speed yake ambayo aliyopo nayo Musonda, uwezo wake wa kukimbia kwenye maeneo ya pembeni, finishing yake ya hali ya juu.
Ndio.
Hadi anaondoka kwenye ligi ya Zambia, yeye ndo alikuwa top scorer na alishawahi kuwa top scorer kwenye ligi ya Zambia. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri sana. Kwa kutumia kichwa chake anaweza akafinish pia. Ana finish pia kwa miguu. Kwa hiyo mimi naamini Musonda kwenye hichi kipindi ambapo watu wengi wanazungumza kwamba aletwe mshambuliaji mwingine, anaweza akaona kama hii sasa ndio nafasi yangu ya kuipambania namba ndani ya Young Africans. Kwa season iliyopita akaja katikati ya msimu, alafu alimkuta Mayele ni kama asha cement ufalsafa wake, unasema utawala wake Jangwani.
Ndio.
Ilikuwa ngumu sana kwake yeye kumvua hiyo utawala Mayele. Lakini kwa season hii ambayo yeye ameanza na timu, alafu kama Mayele ataondoka ataletwa mshambuliaji mwingine, mimi naamini Kennedy Musonda anaweza akaipambania hiyo nafasi. Na ikitokea labda huyo mshambuliaji atakayekuja atamfanya Kennedy Musonda asianze kwenye hiyo nafasi, basi huyo mshambuliaji atakuwa wa viwango vya hali ya juu sana.
Unaona mambo haya? Musonda atumike katika nafasi ile alokuwa akiicheza katika ligi ya Zambia.
Sports Arena.